Kwa mara nyingine tena Diva amerudi akidai kwamba kwa sasa ametoka katika imani ya dini ya Kiislamu, amerejea katika dini yake awali ya Ukristu, na hivi karibuni Diva atakwenda kufunga ndoa nyingine na mwanaume mwingine ambaye anaishi huko nchini Ujerumani, kitu ambacho baadhi ya watu katika mitandao ni kama wamemtolea maneno makali kumwambia kwamba Diva, ebu wewe unaamua kuweka mambo yako kimya kimya. Jambo la kila siku unakuja unaposti katika mitandao alafu habari zako hazitimii, tumechoka. Wengi wanadai kwamba wamemchoka. Hii ni kwa sababu kila kukicha Diva huwa anakuja kwamba nimeachana na Abdurazaki, sitaki kumuona, ananinyanyasa, ananichiti, vitu kama hivyo. Baada kama ya siku mbili tatu unawaona wako pamoja, na mpaka sasa wamekuwa wakionekana katika ile reality show ambayo inarushwa kupitia Zamaradi TV. Anavyodai Diva ni kwamba wameachana, na usiku wa Valentine Diva alifanya shughuli ya kusherehekea siku ya wapendanao nyumbani kwake pasi na mume wake kuwepo. Kupitia Instagram page yake aliposti picha afu akaandika kwamba natarajia kufunga ndoa ya Kikristo miezi mitatu ijayo na mwanaume ambaye ni Mjerumani. Ni swala ambalo nimelifikiria kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye alikuwa na mimi miaka 5 iliyopita kabla ya kuamua kuolewa. Kwenye ndoa yangu ya Kiislamu nimekuwa mwaminifu sana, nimefanya kila kitu, ila kwa sasa ninastahili zaidi. Kuna vingi nimegundua kwa watu wa karibu sana na mwanaume huyo niliyekuwa naye ambaye ameshindwa kubadilika. Kwanza, muongo, msaliti. Pili, amekuwa akijifanya yeye ni victim kila muda, lakini yuko vizuri sana kwenye kunichezea michezo. Issue ya wanawake ndio usiseme I say. So far unaweza kuta ana ndoa hata 10 za kutia ubani. Ni muongo mkubwa, yani muongo aliyepitiliza. Naelewa mimi thamani yangu kama mwanamke, kama diva na kama brand na kama star pia imetosha. Nikizungumzia mtu anaenda kunioa ni mtu na nusu, ana roho na utu, lakini pia ni mtu ambaye ndugu zake ni watu wema sana, si mtu wa mapicha picha na hana skendo chafu za wanawake kila kona. Ni mwanaume na nusu, anajali, ana upendo, na hata nilipokuwa katika ndoa alikuwa rafiki mwema na alinijali kwa kila nililopitia. Sio muongo na ni mtu muwazi sana. Muda umefika wa kuanza maisha mapya. Ameamua kuachana na Shehe Bwana Abdurazak na anaenda kuolewa na mwanaume ambaye alikuwa naye katika mahusiano miaka 5 iliyopita kabla ya kuamua kuachana naye kwenda kuolewa na Abdurazak. Ila huyu mwanaume ni Mkristo na anaishi Ujerumani. Tunafahamu kwamba Diva alikuwa anadai amebadilisha dini. Sababu kubwa inayomfanya anaenda kuolewa na huyo Mjerumani, huyu mwanaume anajali, anathamini, ana upendo, hana skendo chafu kama za Abdurazak, hana habari za wanawake, kwa sababu anadai Abdurazak ana skendo za wanawake nyingi sana na kila muda amekuwa akijifanya yeye ndo mtu anayeonewa, yeye ndio mtu anayekosewa. Na akasema kwamba kwa skendo za wanawake unaweza kukuta ana wanawake 10 wa ndoa ambazo tu amewatilia ubani, ndoa ikafungwa fasta fasta. Kwa hiyo anaamua kuachana naye ili aweze kwenda sehemu ambayo anahisi au anaona atathaminika, atapendwa, atajaliwa, na yeye kama star, kama diva, kama brandi, anasema imetosha kuendelea kupitia aliyoyapitia kwa Abdurazak. Kwa hiyo je, na ile show ya Zamaradi itaendelea kuonekana au ndo basi tena, au ni kiki inatengenezwa? Kwa sababu Diva na bwana wake kusema kwamba wanaachana hawajaanza leo. Yaani kwa kuachana kwa kuandika kwenye mitandao wameshaandika mara nyingi sana. Wataandika baada ya siku mbili tatu utaona wako pamoja. Kwa hiyo hata hichi pia watu wanachukulia pengine ni jambo tu ameamua kufurahisha ulimwengu, watu wafurahi, maisha mengine yaendelee. Wacha tuone kama ni kweli, basi tutaona jambo litakavyokuwa, na kama ni kiki ndio maisha yake jinsi ambavyo yalivyo. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comment, alafu tutapita nayo. Shukrani pia kwa wote ambao mmesubscribe YouTube channel yetu ya Bora Media, na kama bado hujafanya hivyo, tukuombe tu uweze kubonyeza neno subscribe kisha ubonyeze alama ya kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaweka taarifa zetu. Mimi naitwa Fatma, bye bye.